Kodi za Watanzania ndio zimejenga hili barabara. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi kuwapongeza wizara waliosimamia, lakini kuwapongeza sana Watanzania wote na hasa Watanzania wanaolipa kodi ambao wamekubali kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo yao. Shukrani ziwaendee Watanzania wote waliopo Simanjiro, walioko Manyara, walioko Kilimanjaro, walioko Kigoma, walioko Mtwara, walioko Musoma, walioko Dodoma, walioko Tanzania yote ambao wamekuwa wakilipa kodi, na matokeo ya kodi ni barabara hii. Hongereni sana, hongereni sana wana Simanjiro. Katika miradi ya barabara ambazo tumeamua kuzitengeneza, programu ya taifa ni barabara nyingi. Tumeanza na kipande hiki cha kilomita 26. Huwezi ukatengeneza barabara ikakomea hapa kabla haijafika makao makuu ya wilaya na kabla haijafika makao makuu ya mkoa ambapo ni Babati. Nataka niwaahidi ndugu zangu viongozi wa Manyara, tumejipanga kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliahidi kutengeneza barabara na ambayo ndiyo nilipita kuinadi. Na bahati nzuri wananchi wa Manyara na Watanzania kwa ujumla mkatuamini kutukabidhi madaraka. Ninawapongeza sana wananchi wa Manyara, mlichagua wabunge wengi sana wa CCM. Mumewaona wenyewe wanajitambulisha hapa. Lakini pia nawashukuru kwa kumchagua Miria. Huyu ni mchapakazi. Ni mchapakazi kwa sababu amelelewa na CCM. Alikuwa umoja wa vijana. Kwa hiyo ukimwona sura yake unaweza ukafikiri ni Chadema, lakini moyo wake ni CCM. Simanjiro oye! Kwa hiyo nataka kuahidi ndugu zangu wana Simanjiro, tuko pamoja na ninyi katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kuna changamoto nyingi ambazo zinalikabili taifa hili. Changamoto zipo zingine ambazo tumejileteleza sisi wenyewe. Ni kwa sababu tumeshindwa kusimamia rasilimali zetu. Nchi hii ni tajiri. Na ninyi ndugu zangu wa Simanjiro ni mashahidi kwamba nchi hii ni tajiri. Historia ya dunia hii inazungumza wazi kwamba wananchi wa Simanjiro na Tanzania tulipendelewa na Mwenyezi Mungu. Tukapewa madini ambayo hayako mahali popote duniani. Nenda Marekani, nenda Uingereza, nenda Urusi, nenda China, nenda wapi, hakuna madini yanayoitwa Tanzanite yanachimbwa. Yanachimbwa hapa Mererani. Lakini tujiulize sisi wote wa Tanzania na wana Mererani, haya madini yanatufaidia sisi? Mungu ametupa madini, lakini sisi tunapata shida. Na ndiyo maana nimefika hapa, kila mmoja ametoa shida. Wanasema maji hatuna, barabara hatuna, nini hakuna, lakini Tanzanite tunayo. Inatumikaje? Kwa nini tupewe Tanzanite tena nchi moja tu na eneo moja tu, wilaya ya Simanjiro, lakini wananchi wake wawe na shida hivi? Lakini wananchi wake wawe na shida hivi.
Tulimkosea nini Mungu?
Tulimkosea nini Mungu? Hilo ndiyo somo langu la leo.
Tanzania matatizo yetu wala si vyama. Matatizo yetu ni kwa nini tunaibiwa.
Nini tunaibiwa?
Tanzanite hii ingekuwa imepewa nchi nyingine, hapa pangekuwa ni kama Ulaya. Lakini inawezekana Mungu alifanya makosa akaweka Tanzanite kwa Watanzania. Lakini kama hajafanya makosa, tuanze kubadilika kuanzia leo. Kwa ripoti ya Tanzanite iliyoundwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzanite inayotengenezwa hapa na kuchimbwa hapa haiwanufaishi hata wananchi wa hapa, lakini pia hainufaishi Tanzania. Tanzanite yote inayochimbwa hapa, serikali na Watanzania wanapata faida yake nafikiri 5% Zingine zote zinawapa faida watu wengine na nchi nyingine.
Tanzanite yote inayochimbwa hapa serikali na Watanzania wanapata faida yake, nafikiri 5%. Zingine zote zinawapa faida
watu wengine na nchi nyingine. Na ndio maana nasema tuna changamoto.
Na ndio maana nasema
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri,
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri,
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri na madini mengine,
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri na madini mengine,
tusingekuwa na matatizo ya barabara. Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri,
Tanzanite yetu ingekuwa inatumika vizuri,
tusinge ambulance moja na imeshindwa kuinunua
ambulance moja.
Lakini hebu muangalie mamilioni mangapi wanachukua kutoka Tanzanite.
Lakini hebu muangalie mamilioni.
Hata wachimbaji tu wenye Tanzanite hawana hata huruma ya kununua ambulance moja tu ya kubeba watu hawa.
wachimbaji
Sasa ninawaomba Watanzania tusimame imara. Wakati tumeanza vita ya kupambana na mafisadi wa uchumi wetu, ni lazima twende pamoja. Vita inapotokea, mbinu za mabeberu huwa ni kuwachonganisha wapiganaji. Mtaanza kujiuma wenyewe, mtaanza kusemana wenyewe, ili wao wafanikishe malengo yao. Na ndiyo maana ninazungumza, ndugu zangu, maendeleo hayana chama. Inawezekana ninyi mkaanza kugombana hapa Simanjiro kwamba huyu ni mbunge wa Chadema, huyu mwenyekiti wa CCM, huyu wa chama gani. Mnachelewa. Adui wetu sio huyo. Adui wetu yuko pale amekaa, mmemwangalia. Mtang'ang'ania ya pembeni, mnasahau ya muhimu. Rasilimali hii ya Tanzanite ingekuwa inatumika vizuri, na hata viongozi wetu waliopewa mamlaka ya kusimamia hii wangekuwa wanasimamia vizuri, Watanzania wasingekuwa maskini. Kubwa linalofanyika, sisi viongozi tunaopewa mamlaka ya kusimamia haya tunakuwa sehemu ya mafisadi wa kuwaumiza Watanzania maskini. Tunasahau tulikotoka, tunasahau mahali tulipo, na tunasahau mahali tunakokwenda. Hii Tanzanite leo ipo, lakini haitakaa maisha yote. Siku moja itaisha, na itakapoisha tutaachiwa mashimo, sisi tutabaki maskini. Katika uongozi wangu nimeamua kuiongoza hii vita. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikizungumza, ndugu zangu, naomba mniombee, naomba tusimame pamoja Ili tukashinde hii vita kwa masilahi ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Leo nimekuja hapa, ninajua nimekuja kufungua barabara, nitaifungua, lakini nataka nizungumzie swala la Tanzanite. Tunafanya nini? Tanzanite hii ina eneo la kilomita za mraba 81.99. Kuna bloko ambazo zimegawanywa. Kuna bloko ambazo kutoka bloko A mpaka D, bloko A ambazo zina ukubwa zaidi ya karibu kilomita za mraba 13 hadi 14. Zilizobaki ndizo bloko namba 1 mpaka 4 ambazo zenyewe production zake ni ndogo. Tanzanite hii hakuna sababu ya kumumunya maneno, zinaibiwa sana. Ni shamba la bibi, nafikiri la mabibi waliokufa miaka mingi. Watu wanachukua kuliko hata shamba la bibi, na wamekuwa wakichukua wakichukua wakichukua. Kuna wawekezaji ambao wamekaa mle ndani, ambapo STAMICO wana 50% serikali na wao 50%, lakini mali inasombwa. Sasa nimeamua na nataka nilizungumze hapa lile eneo ili kusudi tuzuie kwanza wizi. Eneo la Simanjiro la bloko kuanzia A mpaka bloko D ambalo ndio lina mali nyingi za Tanzanite. Ninaagiza jeshi la wananchi kupitia Suma JKT na wengine kusurvey, wameshamaliza, waanze kulijenga ukuta eneo lote. Litajengwa ukuta eneo lote na kazi hii ifanyike haraka. Watakapokuwa wanajenga ukuta, wataweka fence juu na wataweka kamera. Patakuwa na mlango mmoja ambapo patawekwa vifaa maalum. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Simanjiro. Hata kama utameza Tanzanite itaonekana. Hata kama utaivaa kwenye kiatu ionekane. Ili Tanzanite yote inayochimbwa hapo, serikali ipate royalty yake na mchimbaji naye akapate pesa yake. Na tunataka soko la Tanzanite liwe hapa Simanjiro wala lisiwe Arusha. Ili wanunuzi wanaotoka Ulaya, wanaotoka Marekani, wanaotoka India waje wanunue hapa Simanjiro. Kwa sababu njia ya kufika Simanjiro ni nyepesi. Akija na ndege yake apaki kwenye uwanja wa Kia, achukue magari yake, barabara ni lami. Akija hapa, wananchi wa hapa watafanya biashara. Mwenye gesti atalaza wageni. Masai aliyechinja mbuzi watakula mbuzi ya hapa. Anayetaka nyama atanunua hapa.
Ili bei ipande juu ya nyama na kadhalika, wananchi wapate utajiri wao wa mali waliopewa na Mungu. Sababu kubwa ya kuweka uzio ni kuhakikisha mali hii isiende ovyo ovyo. Haiwezekani mtu anachimba kula anapewa hela tena kidogo tu, halafu nakuta mali inakwenda kuuziwa nchi nyingine. Hii mali Mungu aliamua iwe Simanjiro. Kwa hiyo ninajua vyombo vya ulinzi vimenielewa na kazi ya ujenzi ianze mara moja.